Maeneo ya Old Town kihistoria, hapa ndipo mji wa Mombasa ulipoanzia, na tunavyojua Mombasa ndiyo mlango wa Afrika Mashariki. Hiki ndio kitovu cha Afrika Mashariki ambapo tulianzia.
During the COVID-19 pandemic, so many cases were coming from Old Town. So the government decided to lock down the Old Town.
Ile lockdown ilitu affect sana. Kuna wazee ambao ni vikongwe na ni wagonjwa, kuna wagonjwa wa moyo, kuna wagonjwa wa figo ambao wanatakikana kila wiki mara mbili waenda for dialysis, ile kusafishwa damu, matibabu yao. Kulikuwa na wagonjwa wa asma, magonjwa kila aina. Tulikuwa na watoto wadogo ambao pia wakati kama ule, wajua joto lilikuwa ni jingi wakati ule, so ikawa ni tabu sana, tulipata shida kwa sababu ni mpaka udakie ndio upate hospitali.
We had a problem of water. Maji ilikuwa pia ni shida kwa sababu maji hapa ilikuwa ni rations. So imagine after, when it was locked down, ilikuwa we had to bring water boozers, yani yale malori ya maji ndio yaingize maji.
People could not access the market. People could not get food.
Ikabidi kama shirika la Haki Africa pamoja na Red Cross tukaweza kushirikiana na county government ya Mombasa, wakatupa ile fursa ya kuweza kuingia huku ndani ili kujaribu kusaidia wananchi kuweza kujua vile watakavyoendeleza maisha yao wakati huu wa lockdown.
But when we were locked down, tuli turn out to be a small Palestine kwa sababu everywhere was borders, kwa sababu hizi borders zote they were managed by police. Tulikuwa kidogo, tukajuana, tukaanza kushikana, tukawa kitu kimoja kama ndugu, tukajua wagonjwa ni nani, watu wazima ni nani, watu gani ambao wanahitaji msaada mwingi, na youth came out full force. Wale youth waliokuwa ambao we had a bad name in Old Town, wale youth ndio waloshika, ndio wakawa wanasaidiana. Sasa ikawa kitu kimoja, ikaleta undugu kabisa.
Wale ambao walikuwa wanatoa chakula na kupokea chakula, ilikuwa hatuangalii msingi wowote, ilikuwa tuna ubinadamu ndio tulikuwa tumeweka mbele. Na nafikiri pale ilikuwa ni fursa mzuri, kwa sababu tuliona watu ambao saa hizi wako katika mirengo tofauti ya kisiasa, but wakati huo walikuwa pamoja kwa minajili ya kusaidia Old Town na pia hata wakati kusaidia Mombasa yote kwa ujumla.
Nasaha tunawapatia wakazi wa Mombasa na Kenya kwa jumla ni kwamba tuliweza kuona Old Town waliweza kufaulu kipindi kigumu kwa sababu ya ule undugu waliweza kushikana na kujionyesha. Siasa inakuja, kutakuwa na wanasiasa ambao watajaribu kuvunja ule undugu ulioko. Tunachowaomba ni kwamba undugu uendelee kuimarishwa na tuendelee kushikana, na hizi siasa zisitutenganishe, na tuendelee kuwa watu wamoja.
Undugu wetu ndio nguvu yetu.